Min ash-shaytani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam sayyidil mursalin wa ba'd. Ikhwani, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi wattabi'u sunnata nabiyyina Muhammadin salawatullahi wa salamuhu alayhi wa'lamu anna al-fawza ma'al muttaqin. Idh al-mar'i lam yalbathu thiyaban min at-tuqa takarraba 'uryanan walau kana kasiya wa khayru khisal al-mar'i ta'atu rabbih wala khayran mimman kana lillahi 'asiya. Ndugu zangu, katika siku ya leo na wakati huu naleta kwenu darsa na kuzungumza umuhimu na ubora na maajabu ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Hii ni aya katika Qur'an na ni neno miongoni mwa maneno ambayo ameyaleta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalima ya Bismillahir Rahmanir Rahim ina maajabu ya namna gani na ina siri ya namna gani na inamsaidieje mwanadamu akitumia neno Bismillahir Rahmanir Rahim? Binadamu yoyote ambaye aliyekuwa katika matatizo ya kifungo, ina maana yuko katika gereza la aina yoyote katika dunia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa una ndugu yako, rafiki yako, mtu yoyote mwenye kumjua yuko katika gereza, amefungwa, unakusudia kutaka kumtoa, basi usihangaike kutafuta kitu cha aina yoyote. Kitu ambacho kinaweza kikamtoa kwa haraka mno ni kalima ya Bismillahir Rahmanir Rahim, neno la Bismillahir Rahmanir Rahim. Utakapoichukua hii Bismillahir Rahmanir Rahim, ukakaa mahala pako pa upweke, ukamwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha ukasoma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 100,000. Ndani ya mara 100,000 hiyo ukiwa unasoma Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, ikifika mara 10,000 ukanyanyuka ukaswali rakaa mbili. Baada ya rakaa mbili ukaendelea tena ukasoma bismillah. Kila unapofika mara 10,000 unaswali rakaa mbili za kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya ndugu yako aliyekuwa katika gereza, ama rafiki yako, ama mtu wa aina yote, ama amekujilia mtu unataka umuombe dua atoke katika gereza. Ukimaliza hii mara 100,000, yule mtu kwa idhni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hatakaa tena katika gereza, Allah atafanya sababu, atakuwa ni mwenye kutoka. Hii ni Bismillahir Rahmanir Rahim na muujiza wake. Lakini pia Bismillahir Rahmanir Rahim hii pia inatumika katika masala mazima ya mapenzi, masala mazima ya kuongeza upendo baina ya mke na mume, kuongeza upendo baina ya mtoto na wazazi, kuongeza upendo katika familia pindi ambapo upendo unakuwa ni wenye kupotea. Leo waweza fika katika nyumba mume na mke hawaelewani, migongano ya kila namna, mume akisema mke asikii, mke akisema mume asikii, migongano imekuwa ya hali ya juu sana. Ili mradi kuweza kumaliza ili tatizo na ukataka likae sawa, ukataka mumeo au mwenzako akupende unayekuwa naye katika maisha yako, jambo dogo tu hili unatakiwa utumie kalima ama neno la Bismillahir Rahmanir Rahim. Aya hii ya Bismillahir Rahmanir Rahim, ukachukua maji ukayasomea Bismillahir Rahmanir Rahim mara 786, kisha ukampa yule ambaye unayekusudia akupende, ama ukachukua ukasomea hii Bismillahir Rahmanir Rahim katika sukari, kisha au ukasomea katika kitu chochote mara 786, ukampa yule mtu ambaye nia yako haswa unataka huyu mtu akupende, basi atakupenda mapenzi ambayo yalikuwa ni makubwa kwa siri ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Lakini pia vile vile kwa mtu ambaye mwenye shida ya aina yote ya kheri, jambo lake umu, amehangaika kushoto kulia juu ya jambo la kheri, basi anatakiwa atenge muda, atie udhu, kisha baada ya hapo akae peke yake. Akishakaa peke yake asome Bismillahir Rahmanir Rahim mara 12,000. Kila ikifika mara 1000 anaswali rakaa mbili, Akishamaliza kuswali rakaa mbili, katika rakaa mbili kwenye sijda anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kutoa salamu anaendelea tena mpaka zinapofikia 12,000. Kila 1000 anatoa, kila 1000 anaswali rakaa mbili za sunna za kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lake liwe gumu la aina yote itakuwa ni lenye kwisha, na Mwenyezi Mungu atalitengeneza kwa siri na namna alivyoiwekea Bismillahir Rahmanir Rahim. Vile vile kwa mtu ambaye amepatwa na uchizi, mtu ambaye amepata maradhi ya kisheitani, mtu ambaye amekuwa katika kifafa akadondoka, watakazinduke na Allah ampe shifaa, siri yake Allah ameiweka katika Bismillahir Rahmanir Rahim. Utamchukua mtu huyo aliyopatwa na uchizi ama maradhi hayo, katika sikio lake la aina yote utasoma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 41. Hii itakuwa ni ufunguzi katika mambo yake, na ule mtu ambaye alipata maradhi atakwisha pale pale kwa idhni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia Bismillahir Rahmanir Rahim ina siri kubwa katika masala ya kesi mahakamani. Kwa mtu ambaye amedhulumiwa ama kuna hakimu kesi yake iko mahakamani, hakimu anahofia kuwa kwamba atakuwa ni dhalim na mwenye kumnyima haki yake. Siku ambayo anakwenda kukutana na hakimu huyu kwa ajili ya kufanya hukumu katika mahakama, basi amtazame yule hakimu huku akisoma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 50. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamfanyia wepesi wa mambo yale, na ile kesi inakuwa yeye anakuwa Allah anasimama hakimu na yeye anaibuka kuwa ni mshindi, na mambo yake anakuwa ni mwenye kuwa sasa yamesalimika kwa kutumia Bismillahir Rahmanir Rahim 50. Bismillahir Rahmanir Rahim ni kalima kubwa na ina majambo mengi na ina namna mingi, imefanya mambo mengi. Mtu ambaye riziki zake zinakuwa ngumu akaamka siku ya Jumapili asubuhi akakaa kisha akasoma Bismillahir Rahmanir Rahim 313, insha Allah biidhnillahi tabaraka wa taala, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kumjalia kila lilokuwa la kheri, kana riziki atazipata kwa wepesi zaidi kwa kutumia Bismillahir Rahmanir Rahim 313 siku ya Jumatatu. Lakini pia vile vile kwa mtu ambaye amekosa fahamu ya kuhifadhi vitu, leo anakwenda darasani mwanao anafundisha let's say physics ama chemistry ama anafundishwa biology ama anafundishwa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aya katika Qur'ani, anafundishwa Qur'ani, aelewi. Mwalimu anakaa tu, anaweza kaa anamwambia tu aseme inna lilmuttaqina mafadha hadaika wa a'naba. Baada ya hapo ule mtoto inakuwa ni yenye kuondoka. Ili mradi aweze kuhifadhi, ni atachukua chungu akishachukua chungu anakiweka maji, anasomea Bismillahir Rahmanir Rahim, ama katika chombo cha aina yote atasoma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 786 kwa muda wa siku 7, na akimaliza kusomea Bismillahir Rahmanir Rahim kila siku mara 786 katika maji, atakuwa ni mwenye kuyanywa, mengine ni mwenye kunawa katika kichwa. Bismillah ina siri nyingi. Kwa hivyo kwa leo darsa yangu iishie hapa, na mnufaike na Bismillahir Rahmanir Rahim, kwamba hii ameileta Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni msaada kwetu sisi. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.